Ndugu Waislamu, haikuishia hapo tu. Tokea mdogo ana miaka kadhaa, alikuwa Mtume anakaa na Abdullah ibn Abbas, anapanda aqida iliyokuwa salima sahiha katika ubongo wa yule mtoto, anamjulisha uzito wa Allah. Ndipo wanawachuoni wakasema, waite mara kwa mara uambie, hii nyumba kifahari unaona katupa Mungu. Bila Mungu mwanangu, hii gari tusingekuwa nayo. Mtoto anaanza kumfagilia Mungu kabla ya wewe, sio sasa anakuona wewe ndio Mungu wa waungu, anaanza kumjua Mungu. Njoo katika hadithi hii ambayo imepokelewa na Imamu Tirmidhi mjaladi wa 4 kurasa 2516, Al-Hakim katika Mustadrak mjaladi wa 3 kurasa 541, Ahmad katika Musnad mjaladi wa kwanza kurasa 293, Al-Albani katika Sahihul Jami' ukurasa 7954. Mtume alimwita Abdullah ibn Abbas, anamwambia ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, nataka nikufundishe maneno matakatifu leo. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mungu, ukimuhifadhi naye atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Mungu na shikamana naye, utamkuta daima yuko mstari wa mbele katika kukusaidia wewe. Idha sa'alta, ewe mwanangu, utakapoomba chochote, fas'alillaha, muombe Mungu. Akikuomba pipi, mwombe Mungu. Afu ukimwomba, afu mimi atanipa yeye, nitakuletea. Huo ndio Uislamu uliokuwa sahihi. Wa idha sta'anta, na unapotaka msaada, fasta'in billah, taka msaada kwa Allah. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Elewa ya kwamba mtoto mdogo anafundishwa somo zito. Umma wote ukikusanyika wakusaidie wewe, hawawezi kukusaidia chochote isipokuwa kile ambacho Allah amekuandikia. Wa idha ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in la yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Na wakisema kusanyike wakudhuru, hawatoweza kukudhuru isipokuwa kile ambacho Allah amekuandikia. Rufi'at al-aqlam, kalamu zimenyanyuliwa, haitoandika zaidi ya hukumu hiyo. Wa juffati suhuf, na faili zimeshafungwa, haitosema chochote zaidi hayo. Ndugu Waislam, i'lamu ilman yaqinan anna awwala madrasatin libnika huwa baituka. Lazima uelewe chuo cha kwanza, shule ya kwanza kabisa kwa mtoto wako ni nyumba yako. Wa inna awwala muallimin libnika huwa anta wa zawjuka, mwalimu wa kwanza kabisa kwa mtoto wako ni wewe na mke wako. Farabbuhum kama rabba al-Mustafa al-Hasan wal-Husain, waleeni watoto wenu kama Mtume alivyowalea wajukuu zake Hasan na Husain. Alikuwa anakuja nao msikitini, hadithi ziko sahihi, anasujudu, anamparamia Mtume, anarefusha sijida yake, watu mpaka wanakuwa na wasiwasi. Baada ya swala anamwambia, mjukuu wangu alinipanda kichwani, nilihofia nikinyanyuka nitamdondosha juu hadi chini. Wewe unasema mtoto najis, asije msikitini, unafanya vurugu. Ndio anakuwa hivyo hivyo, ndio abalee sasa, ndio mwambie aende msikitini, akubali ngo. Wasioko Waislamu wanawapendezesha watoto siku ya Jumapili na kuwavalisha tai na suti na wanawapeleka katika majumba yao. Nyinyi mashahidi juu ya hayo. Ukiulizwa utasema Ijumaa siku ya masomo, hawapo, wako shule. Si kweli. Hata mihadhara kawaida, mbona mwanao huendi naye? Mtoto sasa hivi kuwa na kanzu na kofia ni hatari kabisa. Ananunuliwa jezi za mpira, kaptura anapewa, analelewa tokea mdogo kwa kupenda kuvaa uchi. Anasema anampenda mtoto wake. Haya si mapenzi, huko ni kumharibu mtoto. Ningependa kumalizia khutba yangu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na muokoe ndugu zenu na moto. Tazama sifa ya moto hiyo, waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe.